Karibu kwenye The Global Review na leo tutaanza na taarifa za Iran ambapo rais wa taifa hilo Masoud Pezeshkian anaripotiwa kujeruhiwa kidogo wakati wa mojawapo ya mashambulizi ya Israeli dhidi ya Iran mwezi uliopita. Shirika la habari la Fars la Iran linalohusishwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi linasema kuwa tarehe 16 Juni mabomu 6 yalilenga maeneo ya kuingia na kutoka katika kituo cha siri cha chini ya ardhi kilichopo Teherani ambako Pezeshkian alikuwa akihudhuria mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa. Inadaiwa kuwa rais alipata majeraha ya mguu alipokuwa akikimbia kupitia njia ya dharura pamoja na wenzake. Iran inaripotiwa sasa ikifuatilia taarifa za uwezekano wa kuingiliwa na mawakala wa Israeli. Ripoti ya Fars haijathibitishwa na vyanzo huru. Israeli haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu taarifa hiyo. Shirika la habari la Fars la Iran linalohusiana na walinzi wa mapinduzi linaripoti kuwa tarehe 16 Juni mabomu 6 yalilenga njia za kuingia na kutoka kwenye kituo cha siri cha chini ya ardhi mjini Teherani ambako Rais Pezeshkian alikuwa akihudhuria mkutano wa dharura wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa. Inasemekana kuwa rais alipata majeraha ya mguu alipokuwa akikimbia kupitia njia ya dharura pamoja na wengine. Iran inaripotiwa sasa ikifuatilia dalili za uwepo wa mawakala wa Israeli waliofanikiwa kuingia nchini humo. Ripoti ya Fars haijathibitishwa na vyanzo huru. Israeli haijatoa tamko lolote rasmi kuhusu ripoti hiyo. Na sasa twende New Jersey, Marekani, ulipochezwa mchezo wa fainali wa Kombe la Dunia za vilabu ambapo Rais Donald Trump amezua sintofahamu kwa mashabiki na wadau wa mpira walioshangazwa na rais huyo kubaki kwenye jukwaa wakati timu ya Chelsea ilipokuwa ikishangilia ushindi wao. Baada ya ushindi wa Chelsea wa 3-0 dhidi ya Paris Saint-Germain huko New Jersey Jumapili, Trump alimkabidhi kombe nahodha wa Chelsea Reece James kabla ya kuonyeshwa ishara ya kutakiwa aondoke jukwaani na rais wa FIFA Gianni Infantino. Hata hivyo, Trump alibaki pembeni mwa James na kipa Robert Sanchez na alipiga makofi James alipoinua kombe hilo, akibaki katika nafasi hiyo kwa sekunde chache kabla yeye na Infantino kuondoka nyuma ya jukwaani. Katika mahojiano marefu zaidi yaliyotangazwa baadaye Jumapili, Trump aliongeza kuwa Gianni ni rafiki yangu, amefanya kazi nzuri sana kwenye ligi na soka, au kama wao wanavyoliita football, lakini naamini sisi tunaliita soka. Sijui kama mabadiliko hayo yanaweza kufanyika kwa urahisi, lakini ni burudani kuangalia na hii ni kama mshangao kidogo tunaoangalia leo. Alipopendekezewa kuwa anaweza kutoa amri ya kiutendaji ili mchezo huo uitwe football kuanzia sasa, Trump alitabasamu na kusema, nadhani tunaweza kufanya hivyo, nadhani naweza kufanya hivyo. Marekani pamoja na Canada na Mexico zitakuwa wenyeji wa Kombe la Dunia la wanaume la 2026 msimu ujao joto. Tumalizie taarifa kutokea huko Nigeria ambapo taarifa kutoka kwa gavana la Katsina zinasema rais wa zamani wa Nigeria Muhammadu Buhari atazikwa kwenye uwanja wa nyumba yake katika jimbo la hilo lililopo kaskazini mwa Nigeria siku ya Jumanne. Rada alikuwa pamoja na familia Buhari mjini London ambako kiongozi huyo wa zamani alifariki dunia Jumanne katika kliniki akiwa na umri wa miaka 82. Mwili wa Buhari uliondoka London Jumanne asubuhi kwa ndege ya rais wa Nigeria. Kulingana na ratiba iliyotangazwa na gavana wa Katsina, mwili wa rais huyo utasafirishwa moja kwa moja katika mkoa wake mkuu wa jimbo hilo kabla ya kupelekwa mahali pa mazishi katika mji wa Buhari, umbali wa maili 50 kilomita 80 kutoka mjini Katsina. Nyumba ya Buhari ya mitaari imefurika waombolezi wakiwemo rafiki, familia na watu waliokuja kumpa heshima za mwisho wakisubiri kuwasiliwa kwa mwili wake unaotarajiwa kufika baada ya saa 6 kwa saa za huko. Serikali ya Nigeria imetangaza Jumanne kuwa ni siku ya mapumziko ya taifa kumpa heshima Buhari ambaye alikuwa na jenerali wa zamani wa jeshi mmoja wa watu wawili pekee waliowahi kuiongoza Nigeria akiwa kama kiongozi wa kijeshi na baadaye rais aliyechaguliwa demokrasia. Tinubu ambaye atahudhuria sala ya mazishi mjini Daura ametangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa kumheshimu mtangulizi wake.
Katika taarifa rasmi ya rambirambi iliyotolewa Jumapili jioni, Tinubu alisema taifa litampa heshima za mwisho kiongozi huyo wa zamani kwa heshima na taadhima, ikianzia na kushushwa kwa bendera zote za taifa nusu mlingoti kote nchini kuanzia Jumapili. Ulikuwa nami Zuhura Mkombo. Tafadhali endelea kuwa nasi Bagamoyo TV. Asante.